Kwanza unaelewa mimi ndio rais wa Kenya.
Naam.
Sasa unaniuliza na hapa Ukambani si ni Kenya?
Naam.
So niko hapa kwa sababu mimi ndio kiongozi kwa mapenzi ya Mungu, ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya, na Kitui na Ukambani ni sehemu moja ya taifa letu la Kenya, na nilikuwa hapa sio mara yangu ya kwanza, sio ya pili. Nimekuwa nikitembea hapa Ukambani tangu niwe mbunge. Nakumbuka mahali nimekuwa leo pale Zombe. Nilikuwa Zombe hapo 1998 nikiwa mbunge wa Eldoret North wakati huo, na kulikuwa na rafiki yangu mbunge hapo wakati huo, na tangu wakati huo nikaja nikakuwa waziri wa kilimo, nikatembea Ukambani, nikakuja naibu wa rais, nikatembea Ukambani. Leo mimi nimekuja hapa Ukambani kwa sababu mimi ni mfanyikazi wa wananchi, na unajua mtu ukiwa umeajiriwa na wananchi inabidi mara kwa mara watembelee ndio waelezee kazi waliokupatia imefika wapi. Na kuna mambo niliongea na watu wa hapa Ukambani, tuliongea na wao vile ya kuzalisha chakula, niliwaeleza vile tutapanga mambo ya kilimo, niliwaeleza vile tutapanga mambo ya matibabu, niliwaeleza kina mama mboga vile tutafanya biashara pamoja na wao, niliwaeleza mambo mengi ya stima na yale mengine. Na leo nimefika hapa Ukambani tangu juzi ama tangu jana kwa sababu ya kuhamasisha wananchi wa sehemu hii waelewe serikali yao ya Kenya imefika wapi na mambo yao. Na kati ya mambo hapo katikati nimeshughulika nayo ni maneno ya barabara ya sehemu hii ya Ukambani, maneno ya kusambaza stima sehemu hii ya Ukambani, program yetu ya affordable housing, program yetu ya markets, program yetu ya hostels na program zingine nyingi ambazo tuko nazo. Leo tulikuwa tunapatiana mbegu za pamba kwa sababu sehemu hii ya Ukambani ilijulikana pale mbeleni kwa kilimo ya pamba, na sasa kama taifa tunaelekea mahali ambapo tunataka kurudisha kilimo ya pamba kwa sababu textile industry and apparel ni mahali ambapo tunataka kuzalisha nafasi nyingi za ajira za taifa letu la Kenya kwa vijana. So ni kati ya mambo ambayo tunafanya ambayo yatatusaidia katika miradi na mipango ya maendeleo ya hapa Ukambani pamoja na Kenya nzima. So hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa.
Na tukijua kwamba shida yetu kuu kama Wakamba ni maji, ningependa twende kwa Rick B, jitambulishe na aulize swali lake kuhusiana na maji.
Asante sana. Karibu sana Ukambani, Rais.
Asante.
Kwa majina ni Eric Mosiemi, alias Ricky B TV, Online Media. Sana sana hapa Ukambani shida yetu kubwa ni maji. Jana ulipokuwa pale Makueni uliweza kutuelezea kwamba Thwake Dam itakuwa inaisha by next year. Pia hapa Machakos tuko na Miwongoni Dam imekwama sana, na pia hapa Kitui Central tuko na Uma Dam pia imekwama. Je, ni mipangilio ipi ambayo uko nayo, Rais, ya kutumalizia shida ya maji hapa Ukambani?
Correct. Vile umeeleza mwenyewe hapa Ukambani ni kweli tumeelezwa na wananchi wa hapa kwa maoni yao, ile kitu wangependa iwe kipaumbele ni mambo ya maji. Waliniambia mambo ya Ukambani ni matatu: wanataka kewo, wanataka maji and they want water.
Niliambiwa hivyo ati haya ndio mambo matatu ya Ukambani. Na mnakumbuka, nafikiri ilikuwa 2018 2019 nilifika pale Makueni wakati tulikuwa tunaanzisha damu hiyo ya Thwake, na nikaja pale na hundi ya kwanza ya milioni 900 ya resettlement ya mahali pale wananchi walikuwa wanaishi, mahali ambapo tungetaka kutengeneza hiyo damu ambayo imetengenezwa sasa. Tangu wakati ule tumejenga hiyo damu, tumekuwa na matatizo kidogo ya mambo ya fedha, na kufikia mwaka wa 2022 ilikuwa sasa imekwama kidogo kwa sababu pesa ziliisha na damu hii kuwa imekamilika. So ndio hapo nikaenda nikaongea na watu wa Africa Development Bank ambao walikuwa wanatusaidia sehemu ya pesa ya kutengeneza hiyo damu, na sasa wamekubali. Tumefanya discussion, tumejadiliana, tumekubaliana. Tarehe 10 mwezi ujao ndio wanafanya board ya Africa Development Bank, na wamenihakikishia ya kwamba watapitisha pesa bilioni 9.3, 9.3 billion sasa, ambayo itatusaidia kukamilisha ile damu kabisa. Na ndio nilikuwa nasema pale Makueni jana kwamba damu ya Thwake ndio itakuwa damu kubwa zaidi kujengwa katika taifa la Kenya, na gharama yake sasa itakuwa imefikia bilioni 55 tukishafanya hiyo program ya mwisho. Na hiyo maji itafikisha maji kwa watu wa Makueni, itafikisha maji kwa watu wa Machakos na itafikisha maji kwa watu wa hapa Kitui. So it's among the biggest programs that we have. Ile kitu ninaanza kufikiria sasa ni kule kusambaza maji tukishamaliza next year, na nimeanza already program ya kufikiria vile tutaweka mifereji ndio iweze kufikia hawa wananchi. Maoni yangu ni kwamba kufikia next year mwisho hivi watu watakuwa na kunywa maji. Tutamaliza dam pengine mwezi wa 3, 4, 5, alafu sasa mifereji tutaanza kuisambaza. Damu ya Umaa ambayo iko karibu na sisi hapa pia ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Unajua ilianza karibu miaka 10 iliyopita. Sasa nimeamurisha wizara saa hizi damu hiyo tumeanzisha upya in the last 2 years, na inahitaji karibu bilioni 1 tuweze kukamilisha, na niko na uhakika ya kwamba hiyo damu tutaikamilisha. Leo pia nimezungumziwa na watu wa kule Mwingi kuhusu program ya maji ambayo tumekubaliana na one of the development partners, na kesho mimi nitasign ile inaitwa executive approval ndio tuweze kupata shilingi bilioni 6 itakayoleta maji kutoka Kindaruma ilete mpaka Mwingi town, itapeleka maji pia Migwani na hiyo sehemu yote ya pale. Umesema kuhusu damu ya Kamwongo ambayo iko Machakos. Inaitwa Mwongoni, yes, Mwongoni pale Machakos. Hiyo damu kidogo tumepata matatizo na pesa ya compensation. Kuna viongozi wengine walienda wakachochea wananchi kusema, oh, msikubali kuondoka, lazima mlipe pesa nyingi, lazima mlipwe namna hii. So mimi natafuta namna na mbinu ya kwenda kuketi chini na wale wananchi, kwa sababu maji ni ya muhimu kwao, na pia ardhi zao tutawalipia. Kama vile tulitengeneza barabara ya Kibwezi, kuna pesa ilichelewa kidogo, lakini mwisho tumepata pesa bilioni 3 ya kulipa wale watu wote walio ondoka kwenye barabara.
Lakini waliondoka mapema, ndio barabara tumemaliza kutengeneza barabara, sasa ndio wanapata pesa yao. In fact wengine nimewapatia hati miliki ama title deeds leo ili waende kujitambulisha ndio waweze kulipwa pesa zao, kwa sababu taratibu ya serikali ni kwamba unalipwa pesa ukiwa ni mtu ambaye unaweza kujitambulisha kwamba wewe ni mwenye shamba. So mimi ningependa kuuliza wananchi wa hapo Machakos, naitwa Muongoni, kwa sababu nimeongea na mbunge wa pale, amekuja kuniongelesha Mheshimiwa Caleb. Tumeongea na yeye muda mrefu na nimemuuliza ya kwamba tutaketi chini na wananchi wa pale ndio tusaidiane na wao waweze kukubali tuweze kukamilisha hiyo damu, kwa sababu wakitupatia nafasi ya kukamilisha hiyo damu watapata maji na sisi tutawapangia vile tutawalipa pesa zao. Tuko na miradi mingine mingi na umesikia mimi nimesema hivi. Mimi nimesema ya kwamba kulingana na vile mimi ninaona, tumekuwa tukiongea mambo ya maji Ukambani miaka nyingi, na sio Ukambani peke yake. Tunaongea maji Kenya. Mahali tulipo sasa, nikiona ile ya kutosha, tunahitaji karibu 1.5 trillion. Hiyo ndio pesa tunahitaji. Ni pesa nyingi, lakini ni pesa inaweza kupatikana. Na nimesema ya kwamba nitarudi bunge kwa sababu inatakikana tujenge mabwawa makubwa ya maji 50 na zingine ndogo ndogo ambazo zitasaidia sisi, number one, kupata maji ya kutosha kwa wananchi wa Kenya kutumia nyumbani. Number two, tupate maji ambayo itatusaidia kuwa na irrigation, kwa sababu mahali tulipo sasa kama taifa, karibu tumemaliza ile shamba ambayo tulikuwa tunalima na mvua. We are almost exhausting the area of land because, as you know, Kenya asilimia 15 peke yake, 15% ya Kenya ndio iko na mvua. 85% is arid and semi-arid. Na tumekuwa tukilisha taifa letu kutumia ile 15% ya Kenya. Lakini vile population inavyoongezeka, ongezeko ya wananchi inazidi, itafika wakati, na hiyo wakati tayari imefika, hatutaweza kuzalisha chakula ya kutosha. Ndio unaona Kenya sasa tunaagiza chakula Kenya hii ya bilioni 500 kila mwaka. Tunaagiza mchele, tunaagiza ngano, tunaagiza mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, na haya yote tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Shida, hatuna ardhi ya kutosha yenye iko na mvua. Lakini unajua, ili kuzalisha chakula Kenya, hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. So sometimes we confuse rain and water. There is a difference between rain and water. We need water for irrigation. Lakini sisi tumekwama kwa rain. So what I am proposing now is we have enough water in Kenya, but we don't have enough rain. Right? It rains in a few places. But hiyo maji ikinyesha na tutege hiyo maji na tustore hiyo maji, hiyo maji inatosha kuzalisha chakula ya Kenya. Ndio dawa yake ni kuhakikisha kwamba we harvest the water. That is why we need between 50 and 70 mega dams in Kenya. And already imetangazwa miaka yote. Hii Uma imekuwa, Thwake imekuwa, High Grand Falls, sijui gani, kule Western, Nyanza, we have. Na tayari Wizara ya Maji nimewaambia wametengenezea orodha ya ile damu zote zinatakikana.
So what am I saying? When the people of Ukambani, watu wa Ukambani wakisema wanahitaji maji, they are right. Yeah? Ile sasa lazima tufanye kama serikali ni tutoke kwa hii kufikiria kidogo kidogo, kwa sababu unajua sasa tunafikiria Thwake inatusumbua miaka 10, tunaenda tena tunafikiria ingine hapo inatusumbua miaka inasonga. So mimi nimesema ili tuweze kutatua tatizo hili kikamilifu, let us look for the resources to build all the 50 mega dams in Kenya. Hiyo itatusaidia namna gani? Itatusaidia kufikisha maji kwa wananchi na pia itatusaidia kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula through irrigation. Tunaweza kuzalisha ekari ingine milioni 2.5, na tukizalisha hiyo chakula kwa ekari milioni 2.5, hatutakuwa tunaagiza sukari, hatutakuwa tunaagiza mchele, hatutakuwa tunaagiza mahindi. We will be growing it in Kenya. Unanielewa? So that tayari nimeongea na wabunge wote, nimeongea na viongozi wengi, na nimewaambia njia ya kubadilisha mambo katika taifa letu la Kenya tuweze kupata pesa ya kutosha ni kutengeneza kitu inaitwa National Infrastructure Fund, yeah? Ambaye sasa tutatafuta pesa kutoka kwa budget, tutaweka pesa kutoka kwa mambo ya privatization, tutaenda kwa capital markets to raise pesa, tutaenda pia katika masoko ya kimataifa so that we can securitize and be able to raise enough money to do all these dams. And I promise you, hiyo kazi tunaweza kufanya kwa muda mfupi. Hiyo pesa 1.5 trillion inaweza kuonekana ni pesa nyingi, lakini sio nyingi vile kama kuna mpango. So nimewaongelesha wabunge na nimewaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu mimi napeleka mswada bunge, nataka wapitishe tutengeneze National Infrastructure Fund. Tayari mapendekezo yangu iko kwenye bunge, wakipitisha mimi nitapanga sasa vile hatutakuwa tunajenga damu kama ile ya Thwake miaka 10. Hiyo ni damu inataka kujengwa miaka 2, tukamilishe, halafu tuanze safari ya kuzalisha chakula. So mimi nataka nieleze watu wa Ukambani, ni kweli maji ni ya muhimu Ukambani, na ni ya muhimu Ukambani kwa sababu Ukambani sehemu nyingi ni sehemu kame, na maji ni muhimu sio Ukambani peke yake, sehemu nyingi ya Kenya yenye iko arid na semi arid. Na hiyo ndio mpango yangu kwa mambo ya maji Ukambani na Kenya. And therefore my commitment to them is that at the moment we have discussions in Parliament on creating the National Infrastructure Fund that is going to support our construction of at least 50 megadams, complete them in the shortest time possible, and we can then be able to produce food at a large scale through irrigation, because as we are talking, we have exhausted the land that we can use rain-fed agriculture. And that is why, as a nation, we are importing food. Now, unajua, as a country, 60 years after independence, it is not right that we are importing food into Kenya. We are supposed to be a net exporter of food, and that is my mission. Already, ukiona yale interventions tumefanya. Mimi niliwaeleza Wakenya tuache subsidy ya consumption, tufanye subsidy ya production. Ndio nikaenda nikapunguza gharama ya mbolea 7,000 mpaka 2,500. Tukapunguza gharama ya mbegu, tukasaidia wakulima kufanya registration, tukaondoa cartels na brokers Na wale watu matapeli wa huko katikati. Leo kilimo imebadilika. We are producing more maize, we are producing more wheat, we are producing more sugarcane. In fact, we have reduced the importation of sugarcane by 70%. We are producing more coffee. We are getting better prices for coffee. We are getting better prices for tea. That is where we are taking the country. But that can be accelerated if we build the infrastructure to support our irrigation. And that is the plan I have, and that is the plan I'm executing.
Naam, asante sana. Umeeleza vyema mtukufu Rais, lakini naomba nikuulize tu swali moja na si kwa ajili ya kurudia. Serikali ambazo zimepita zimekuwa zikija zikipeana promise ya maji maji keu Ukamba. Kwa nini tukuamini wakati huu?
Itabidi mniamini kwa sababu wacha nikupatie sababu tatu.
Kwa nini?
Ya housing inaonekana Kenya mzima. We have 230,000 housing units going on. Jana nilikuwa Makueni, juzi nilikuwa mahali ingine, leo nimekuwa hapa. You can see it for yourself, right? That is program number one. Mimi niliwaeleza Wakenya nitabadilisha maneno ama mfumo wa matibabu Kenya. For a long time, wananchi wengi walikuwa wanahangaika, mtu anaenda uza ng'ombe, anauza plot yake, anauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Today we have rolled out a comprehensive program ya SHA. Testimonies around Kenya. You can hear them everywhere. And it is just 1 year of implementation. I want to promise you, in the next 2-3 years, housing will change this country. The program of universal health coverage will change this country. Let me give you a final reason why you should believe what I'm saying. I told the people of Kenya that I am going to work on the economy. Yeah? Mimi nimekuta uchumi, dola ilikuwa imefika 167. Our dollar reserves ilikuwa imeshuka mpaka $5.7 billion. Ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. In 3 years, we have stabilized the economy. Many people expected Kenya to default on its obligations, right? I made a commitment to this country that Kenya will not default. We have reduced inflation. Tumetoa inflation from 9.6, sasa iko 4.5. Dollar reserves imetoka 5.7, we are now at $12 billion. Ile exchange rate ambayo ilikuwa imefika 167, sasa iko 128, 129. So when I tell you that it is doable, it may not happen in a day or a week or a month, maybe even not even in 1 year, but it will happen. So that is why I am telling you, we are going to match what we are saying with what we are doing. Many people are doubting Thomases. Na hawajaanza leo. Vile unasema tu, unasema, sasa tutakuamini kwa njia gani? It's because many people speak. And that is why I am saying we need to raise the bar of leadership. You know? That is why I am challenging us who are leaders that we must match what we say with what we do. And I want to tell you, my dear sister, Kenya imechelewa miaka nyingi. Sio kwa sababu ya wananchi, sio kwa sababu hatuna pesa, sio kwa sababu hatuna mpango. Shida kubwa ni uongozi. The biggest problem ni uongozi. Kama mimi ningekuwa kiongozi hafifu, program ya housing would never have taken off. Program ya UHC would never have taken off. Hizi program zote, because some of the programs are not necessarily popular, but they are the right things to do, you know? So, and that is how countries change. Countries are changed. Many people are now beginning to say, maybe Ruto knows what he's doing. Yeah? Because what they never believed that what we were saying today, the housing fund is doing 230,000 houses.
We are doing 400 markets, including right behind here. We're going to be building a market at Kalondu here in Kitui. We are doing another market at Kabati. I was today, we are doing a market in Zombe. We are doing a market in a big market in Mwingi town. I handed over today a market that is complete in Kamuongo. So this is reality. This is not a story. This is not something that you saw the pictures of affordable housing in Makueni yesterday in Wote, did you? Right? See, iko ama bana iko.
Yes, we did.
So, this is the kind of transformation that is going to change Kenya, right? But it requires leadership that is committed, that is visionary, that has the courage to implement what they are doing. I will tell you as I conclude.
Thank you, Mr.
One writer said, a leader is measured by the vision he has and the price he is willing to pay to achieve it. Many people may have a vision, but they are not ready to pay the price for its achievement. I am ready to pay the price for the vision I believe in for this nation.
Thank you, Mr. President. My name is Andrew Mbuva, the end of Content So TV. And because you want us to believe you, I have three questions for you.
Yes, Andrew.
Mr. President, let me start with Thwake. You talked of Thwake. And we are seeing it being postponed to April. And you said that the government has sourced 9.3 million.
Billion.
Billion, yes, billion to complete. Maybe which phase are we talking of, and why should we believe you? Because it is not the first time that we are seeing Thwake being postponed. Will it not get to April and then we start hearing stories? The other one, talking of the affordable houses, Mr. President, from where you sit, do you think these houses are really affordable? Because we understand that apart from what the monthly payment of maybe 3,000 that the locals have to pay once they get into the houses, there is like a deposit that has to be made for that house to be yours. Do you really believe that they are affordable to the mama bogas that you keep talking about? And again, we've heard that some are being started when there is no resettlement plan, and then it throws the governors into maybe a state of unknown, and then they keep delaying. Maybe what do you have to say about that?
I think you have been reading a lot of social media. Let me tell you, Andrew, that for Thwake, it is a big program, yeah? And the reason why we have kept on postponing Thwake is because we are using it, we are building it on borrowed money. If you are building it on somebody else's money, you can never be sure when you are going to complete it. And that is why I am saying we must change. We must have a national infrastructure fund that gives us a fund like the housing fund. Today, we have been able to build Kamuongo Market in less than 1 year. Why? Because the resources are in our control. The housing fund is in our control. When we start, we know when we are going to finish. The reason why you see affordable housing, to your example, I was in Makueni yesterday, right? In that Wote, there are two housing projects. There is one that was called Civil Servants that is now 35 years. It has not been completed. 35 years, it has not been completed. The one that I started 10 months ago is on 10th floor, right? Why? Because we are using our own resources to build the housing program that I have today. And I have thought about it from end to end, Right? So the reason why Thwake is delaying is because we are building it using borrowed money. So we speak to this guy, we get the other group, we get the other bank, and you are not in control. That is why I'm saying we have to rethink the whole construction of our dam infrastructure. It is the reason why I am saying let us have a national infrastructure fund, the way we have the housing fund, that will make it possible for us to have control of when we are going to complete whatever project that we start. So don't worry about Thwake, you know. It has delayed for almost 10 years. We will eventually, the government to complete it is my government. So don't worry about it. Let me also talk to you about affordable houses. You know, affordable housing is something that I have thought about very seriously. It is not something that arrived yesterday, and many governments have tried to figure it out. If you look at the house we are building today, under ordinary circumstances, a house that we are building for 2 million shillings would be something like 8-9 million shillings. Why? Because number one, land cost. Number two, cost of building. Number three, resources, borrowing money to buy the materials to build. So we have cut down on all those areas. We have cut down on the cost of land. We have cut down on the cost of money to build. We have cut down on making sure that we have a consistent and the contractors are paid consistently and on time. And that is why this house that is affordable, we have houses costing 600,000. We have houses costing a million shillings. We have houses costing 2 million shillings. I think the most expensive house is 3 million shillings. Ordinarily, you would never get a house of 3 million shillings anywhere. Houses start, the 3 bedrooms start from 10 million going upwards. So I can confirm to you that these houses are affordable. Of course, if there are different categories, there is a social house. For a social house, you don't need any deposit. For an affordable house, you need a deposit, which is 5% of the cost. For a market house, because there are three categories, there are people like you who have a good job that earns a good money, and you want a good house, you know, a 3-bedroom, self-contained with many other amenities, then you pay a deposit. But people in the social category, the mamambogas and the others, they do not have to pay any deposit. It is called rent to own. Are we together? So that is a position. And I want to, we are open. We are an open book for your information. You can check the numbers, and professionals can check the numbers. Those houses are truly very affordable. I would want to challenge you. Take time, Andrew. I want you to visit some of the social houses that have been built and go and interrogate those people, whether in Mukuru or in any other part of Kenya. You will discover that they are truly affordable houses.
Your Excellency, sir, my name is Dennis Tova. Dennis Tova is a news reporter with Dhiani FM.